Lobos wa Uganda eh? Sijajua kwa kweli. Atakuja Misri kwenye kambi. Muda si mrefu tunakwenda kushusha bunduki nyingine, balaa jingine, mkae kwa kutulia. Hiyo ndiyo funga kazi, na huyo hatokuwa wa mwisho.
Yes, hujambo mtazamaji wa Zoomer Online TV, karibu tena ni kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Maana hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa zote za michezo pamoja na zile za burudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na mimi nakuletea taarifa moja kwa moja wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Wewe ambaye huja subscribe basi fanya hivyo, hakikisha pia unagusa alama ya kengele ili uweze kujiunganisha katika familia kubwa ya Zoomer Online TV, na wewe pia uweze kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapotufikia. Karibu sana, nimekuandalia habari kubwa zaidi kuhusiana na timu ya Wekundu Msimbazi ikiwa tayari wamekwisha kuondoka moja kwa moja kuelekea pale nchini Misri kwa ajili ya pre-season ama maandalizi haya ambayo yanakwenda kufanyika kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023 katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika kombe la shirikisho na pia katika michuano ile ya Afrika. Sasa katika stori kubwa zaidi kuhusiana na swala zima hili la hawa kwenda Misri, tunaona kwamba tayari msemaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi amekwisha kuzungumzia kuhusiana na swala zima la usajili kwamba bado usajili wao haujakamilika. Wametangaza baadhi ya wachezaji lakini wengine bado wataendelea kuwatangaza, na hapa tulipokuwa tunazungumza naye basi aliweza kuzungumza moja kwa moja na baadhi ya majina aliweza kuyataja moja kwa moja, huku akisema baadhi wataondoka rasmi kwenye nchi zao na kukutana na timu pale Misri kwa ajili ya kuendeleza maandalizi hayo ambayo wanakwenda kuyafanya. Tulibahatika kuzungumza na Ahmedally, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tulifanikiwa pia kumuuliza kuhusiana na sababu kubwa hasa iliyomfanya ama iliyofanya timu hiyo kuanza pre-season mapema, na alitujibu namna hii.
Ya, tunaianza safari yetu ya pre-season msimu huu na tunakwenda kwenye makao makuu ya CAF ambako nyumbani kwetu sisi Simba Sports Club, sababu sisi ni watu wa CAF. Tunakwenda zetu Misri katika mji wa Ismailia. Tutakuwa huko kwa wiki 3 tukifanya maandalizi, tukifanya mazoezi kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, na kama ambavyo tumesema dhamira yetu ni ile ile kuhakikisha kwamba tunatetea mataji yetu ambayo yamepotea msimu huu, na tumeamua kuanza maandalizi mapema kwa sababu tuna sehemu kubwa ya wachezaji wapya, kocha mpya, benchi la ufundi karibia lote ni watu wapya. Kwa hiyo ni vema tukaanza maandalizi mapema ili kutengeneza muunganiko ambao ligi ikianza, mashindano yakianza, tuwe kwenye kiwango bora. Tunaondoka na wachezaji wetu isipokuwa wote, kwa sababu kuna wengine kama watano wamesalia hapa hapa nyumbani kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Hapa namzungumzia Aishi Salum Manula, namzungumzia Shabalala, namzungumzia Muzamir Yasin. Kwa hiyo hawa wamesalia, lakini wakimaliza majukumu ya timu ya taifa moja kwa moja watakuja Misri kwa ajili ya kuungana na timu na kuendelea na maandalizi.
Yes, lakini pia tulifanikiwa kumuuliza kuhusiana na wale wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Imeonekana kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameweza kusafiri bila baadhi ya wachezaji, ingawa amekwisha kuzungumza na kusema kwamba baadhi ya wachezaji wanategemea sana kuungana nayo baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa. Lakini tulimuuliza kuhusu Yusuf Mhilu ambaye hajaonekana kabisa katika kikosi. Je, pengine Ahmed Ali mmekwisha kuachana rasmi na Yusuf Mhilu?
Mhilu Yusuf bado anaendelea na mazungumzo na klabu kwa maana na uongozi, na wakifanikisha basi mustakabali wa Yusuf Mhilu ndani ya klabu ya Simba utawekwa hadharani.
Baada ya kelele za hapa na pale kuhusiana na mchezaji Meddie Kagere kwamba huenda ataachwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, leo hii Meddie Kagere ameweza kuonekana akiwa anaongozana na timu moja kwa moja kuelekea pale Misri kwa ajili ya pre-season, na tulipata pia nafasi ya kumuuliza Ahmed Ali kuhusiana na swala zima la mkataba wa Meddie Kagere, na huyu hapa akizungumza zaidi kuhusiana na mkataba huo wa Meddie Kagere.
Meddie Kagere MK14 mkataba wake umesalia mwaka mmoja, kwa maana msimu mmoja huu ambao tunakwenda kuanza, na ndiyo maana tuko naye hapa airport kuelekea Misri kwenye kambi.
Ikumbuke kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa imekwisha kusajili sajili kadhaa za wachezaji wakubwa wa kimataifa pamoja na wale ambao walikuwa wanacheza katika timu za nyumbani kwa maana ya wazawa. Lakini pia tulitamani sana kufahamu kuhusiana na usajili huo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao umefanyika, na tulifanikiwa kumuuliza Ahmedally kuhusiana na je, huenda pengine usajili umefika tamati au bado wana jambo lingine la kuweza kuwaletea mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Ahmed.
Ndo kwanza tumeanza, tumemshusha Augustine Okrah, kila mmoja ameona na nyinyi waandishi wa habari mmeona, ni quality ya kipekee kabisa imekuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Ni ishara ya kwamba ligi yetu inazidi kuimarika na inazidi kuvutia watu wengi, lakini sio ligi tu peke yake, ni Simba Sports Club. Kumshawishi mchezaji kama Augustine Okrah kuja kucheza Tanzania, kuja kuitumikia Simba, ni kwa sababu ya Simba ubora wake wenyewe, ni kwa sababu anaifahamu Simba, ni kwa sababu Wagana wote wanaifahamu Simba, kwa sababu Simba imekuwa ikishiriki michuano ya kafu na imekuwa ikifikia hatua nzuri. Augustine Okrah ni material ya kwenda kucheza Ulaya. Augustine Okrah bara lolote, klabu yoyote kubwa ingependa kuwa naye, lakini ameichagua Simba kwa sababu anaamini ndoto zake, mipango yake na heshima yake itawekwa akiwa na Simba Sports Club. Augustine Okrah tayari tumeshamalizana naye, ni mwekundu hivi sasa. Muda si mrefu tunakwenda kushusha bunduki nyingine, balaa jingine. Mkae kwa kutulia, hiyo ndiyo funga kazi, na huyo hatokuwa wa mwisho. Bado kuna vyuma vingine. Jumla tumesalia na signing tatu za kutisha. Muda ukifika tutakwenda kuambia moja baada nyingine. Kuna wengine tutawatambulisha hapa hapa Dar es Salaam, kwa maana watakuja kutoka makwao, tutawatambulishia hapa, na wengine tutakwenda kuwatambulishia Misri. Niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba hao waliosalia
Ikumbukwe msimu uliopita klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikwenda Morocco kwa ajili ya kufanya maandalizi ya pre-season, na kule ndipo ambapo waliweza pia kwenda klabu ya Young African. Sasa awamu hii tunaona kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeamua kwenda kufanya mazoezi yake Misri, kwa sababu msemaji alishawahi kuzungumza na kusema kwamba Misri kwa sasa hali ya hewa katika nchi za Afrika inafanana. Kwa maana hiyo wakifanya mazoezi pale itakuwa rahisi pia kuja kumudu michezo ambao watakuwa wakiicheza Afrika. Na pia tulibahatika kumuuliza kuhusiana na swala zima la Azam FC, kwa sababu tayari Azam nao wanaonekana wamekwisha kujiandaa kwa ajili ya kwenda Misri na wenyewe kwenda kufanya mazoezi ama kwenda kufanya maandalizi ya msimu.
Azam wanakwenda El Gouna, sio mji mmoja ambao sisi tuko nao, ni mji mwingine ambao wao wanakwenda kuweka kambi, lakini ndani ya Misri hiyo hiyo. Tunawapongeza na wenyewe kuamua kuchagua nchi nzuri ambayo Simba wameichagua kwenda kufanya pre-season, na tunaamini hiyo itakuwa ni safari yao ya mwisho. Baada ya hapo watarejea kuja kushindana na wapinzani wao wakina Geita, wakina Ruvu Shooting na watu kama hao. Wakati huo Simba tutakuwa tuna safari nyingi za kwenda na kurudi Misri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Tulifanikiwa pia kumuuliza Ahmedally kuhusiana na swala zima la Young African, kwa sababu inaonekana mwaka uliopita waliweza kukutana sehemu moja kule Morocco, na hapa tulimuuliza vipi kuhusu Yanga kuweza kutua pale Misri kwa ajili ya pre-season. Haya hapa majibu ya Ahmedally.
Wana nauli. Nasikia wanakwenda Bigwa, tunawatakia kila laheri Morogoro huko.
Ikumbukwe pia Simba Sports Club inakuwa na siku maalumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya utambulisho wa baadhi ya wachezaji, lakini pia kuhakikisha wanaweza kuzungumza, kuyaweka bayana yale mambo yanayohusu timu, na siku hiyo maalum wanaiita ni siku ya Simba ama wanaita Simba Day. Tulimuuliza pia maandalizi, kwa sababu tunafahamu kwamba watakaporudi tu kutoka Misri basi moja kwa moja ligi kuu itakwenda kuanza, na tulipata majibu ya uhakika kutoka kwa Ahmedally kuhusiana na swala zima la maandalizi ya Simba Day.
Ya, maandalizi yanaendelea ya Simba Day na muda si mrefu tutaweka hadharani tarehe yake, lakini ni mwezi wa 8 na kila kitu kinaenda vizuri hivi sasa, na kama ilivyo kawaida ambavyo sisi ni waanzilishi wa matamasha hapa nchini Tanzania, vile vile Simba Day msimu huu inakwenda kuwa tukio bab kubwa sana ambalo kama kawaida tutaanza na Simba Wiki. Kutakuwa kuna matukio mbalimbali ya kuvutia ambayo tutafanya, na nyinyi kama waandishi wa habari mtashirikishwa kwa 100% ndani ya matukio hayo wiki nzima kuelekea Simba Day.
Sasa Manzoki ni mchezaji ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Amekuwa akitajwa sana na vyombo vya habari kwamba huenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imekwisha kumalizana na mchezaji huyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anacheza msimu wa mwaka 2023, 2022, 2023. Na hapa pia tulijaribu kumuuliza Ahmed Ali vipi kuhusiana na Manzoki.
Mbona kama una uhakika sana? Kama ameshasajiliwa basi atakuja Misri kwenye kambi. Mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba tutakutana naye. Kuna wale ambao tunaondoka nao hapa ambao mmeshawaona, lakini kuna wengine watatoka moja kwa moja kwenye nchi zao na kuja Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Hadi kufika mwishoni mwa wiki inayokuja, wachezaji wote wa Simba watakuwa wameshakamilika na wote watakuwa wameshatambulishwa na wote watakuwa wameshaanza mazoezi.
Imezoeleka kwamba kila mwaka Simba Sports Club inakuwa na kauli mbiu mbalimbali kuhusiana na mashindano ambao wanayakwenda, na kauli mbiu ya msimu unaomalizika ilikuwa ikisema pumzi ya moto, na tumemuuliza pengine msemaji, je, kauli hii ama kauli mbiu hii itaendelea kutumika katika msimu wa mwaka 2022 2023?
Bado tuna pumzi ya moto kwa sababu pumzi ya moto haijafanikiwa. Pumzi ya moto imefanikiwa so far kuleta kombe moja tu la Mapinduzi. Kwa hiyo tutaendelea nayo pumzi ya moto mpaka tulete ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports na vile vile nusu finali ya CAF.
Mara nyingi klabu ya Wekundu wa Msimbazi inapoadhimisha siku ya Simba ama Simba Day, wanakutana na baadhi ya timu kutokea Afrika ambazo wanakuwa wanacheza nazo kwa ajili ya kujiimarisha pia, lakini kwa ajili ya kuboresha ama tunasema kwa ajili ya kuleta ule ujirani mwema. Na hapa tulimuuliza vipi, ni timu gani ambayo katika Simba Day msimu huu wamepanga kuweza kucheza nao ama wamepanga kuishusha jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipamba vizuri siku hiyo ya Simba Day. Ahmed.
Ziko timu nyingi kubwa ambazo tumezi approach kwa ajili ya kuja kushiriki nao Simba Day. Tuna Wydad, tulitamani sana timu kutoka Misri, lakini Misri ligi yao bado inaendelea, kwa hiyo tumecancel timu zote kwa maana ya Al Ahly, Zamalek pamoja na Pyramids. Kwa hiyo jicho letu liko Morocco, tunaangalia nani mkubwa kutoka Morocco aje tucheze naye hapa, na vile vile tunaangalia Ethiopia, tumwangalie bingwa kule kama anaweza kuja. Tumeangalia vile vile Afrika Kusini, wakubwa kule wakina Mamelodi, wakina Orlando. Kwa hiyo tunahitaji Simba Day ije timu fulani kubwa hivi kwa ajili ya kuongeza thamani, na timu nyingi zimeonyesha interest kwa sababu wanafahamu wanakuja kucheza na mkubwa mwenzao.
Mohamed Ouattara ni miongoni mwa mabeki nguli walioweza kutajwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini wengi wakisema kwamba huenda Mohamed Ouattara akawa ni chaguo sahihi la kocha Zoran Maki, lakini baadhi pia wakisema kwamba huenda atakuwa anatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi muda wowote, aidha atatua akiwa pale Misri ama atatua hapa nyumbani Tanzania. Hilo pia Ahmed Ali aliweza kufunguka kuhusu hilo.
Mohamed Ouattara beki mmoja hivi wa maana kweli kweli. Yes, kuna nafasi moja ya Pascal Segewawa tunakwenda kuiziba muda si mrefu. Sijajua ni Mohamed Ouattara ama ni kiumbe gani mwingine katili anakuja kukaa pale katikati, muda utaongea.
Tulipomuuliza kuhusiana na Bobos, mchezaji pia ambaye anapatikana katika ama aliyekuwa akihudumu katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda, Ahmed Ali alizungumza kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ameonekana kung'ara zaidi pale kwenye klabu ya Vipers, na tulimuuliza kuhusiana na je, usajili wake umekaa namna gani?
Bobos wa Uganda huyo, eh? Sijajua kweli.
Yes, kumbuka kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kukwea pipa tayari, imeelekea pale Misri kwa ajili ya kuweza kuwa na pre-season ama maandalizi ya awali kabla ya kuweza kuanza msimu mpya, na tayari baadhi ya wachezaji wamekwisha kwenda na timu na wengine wamesalia wakiendelea kutekeleza majukumu yale ya kitaifa, lakini punde tu majukumu hayo yatakapokamilika, basi moja kwa moja watakwenda kuungana na wenzao pale Misri kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya mazoezi ya pamoja ili kuiunda na kuitengeneza timu ikae vizuri zaidi. Lakini wachezaji wengine watazidi kutambulishwa, na sisi Zoomer Online TV tutahakikisha kwamba tunakuletea taarifa hizo kila ambapo zinatufikia katika dawati letu. Nikushukuru sana wewe mtazamaji, lakini nipitie jumbe chache ambazo ziliweza kutumwa pia na wadau wetu mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi Zoomer Online TV. Huyu hapa anasema Anasema anaitwa Rose Michael, anasema Azizi anakwenda wapi? Ameuliza kuhusu Aziz Ki. Basi endelea kufuatilia Zoomer Online TV, habari hiyo ninayo na nitakusogezea karibu kabisa. Huyu anaitwa Rose Michael anasema tunategemea kocha Zoran atatufuta machozi ya msimu huu unaoisha. Karibu sana kocha wetu mpya. Haya, amesema kuhusiana na kocha mpya huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu anasema anaitwa Ramadhani Mahongole, anasema tunamtaka Kichuya. Haya, bila shaka klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekusikia. Huyu anasema anaitwa Shaban Kiwinda, yeye ameguna tu akasema Asante sana Shabani, asante sana. Huyu anaitwa Baranuba Kennedy anasema excellent Simba Sports Club. Asante sana. Nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Oman Baka anasema jamani, mbona tumesikia Aziz Ki yuko Misri na Wekundu wa Msimbazi? Haya, utaipata taarifa hiyo vizuri zaidi, tutakuletea tu, usijali. Oman Baka, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Huyu anasema jamani, nauliza na mseme ukweli, vipi Jose na Azizi wako mnyama? Juma, huyu anajiita Juma Loasari. Haya, asante sana Juma, endelea kufuatilia Zoomer Online TV na sisi tutakuwa moja kwa moja tunakuletea taarifa hiyo kwa undani zaidi, kwa sababu taarifa hiyo tuko nayo tayari. Huyu hapa anasema anaitwa John Songo, anasema sasa mbona mna, akaishia hivyo, hajaendelea tena, alafu akasema poa pamoja sana. Haya, asante sana John Songo, na mimi nikwambie tu pamoja sana. Justin Sule anauliza vipi kuhusu Aziz Ki? Haya, taarifa hiyo ipo, endelea kufuatilia Zoomer Online TV na sisi moja kwa moja tutakuletea hapo hapo. Huyu anajiita Gabriel Peter anasema pamoja na wachezaji wazuri waliosajiliwa, lakini tunaomba viongozi wetu watuletee Jose Miquissone. Asante sana kwa taarifa hiyo, na bila shaka viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekwisha kupata ujumbe wako huu. Endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Nikutakie tu utazamaji mwema na uwe na wakati mwema.